Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV, hawa ni watoto wetu wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba. Hapa wapo katika ibada ya kubariki matawi. Baada ya hapo wataingia kwa maandamano kanisani kwa ajili ya kwenda kuadhimisha misa takatifu ya Jumapili ya Matawi. Tunashukuru walezi ambao wapo wanatulelea watoto wetu. Tunaona watoto wamejipanga vizuri na wanaelewa kwamba leo wanaenda kufanya adhimisho ya misa ya Matawi. Hii yote ni juhudi ya wazazi. Tunawashukuru sana wazazi wa watoto wetu. Wapenzi watazamaji, muendelee kutufuatilia Vipaji Online. Mpenzi mtazamaji wa Vipaji Online TV, hawa ni watoto wetu wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba. Hapa wapo katika ibada ya kubariki matawi. Baada ya hapo wataingia kwa maandamano kanisani kwa ajili ya kwenda kuadhimisha misa takatifu ya Jumapili ya Matawi. Tunashukuru walezi ambao wapo wanatulelea watoto wetu. Tunaona watoto wamejipanga vizuri na wanaelewa kwamba leo wanaenda kufanya adhimisho ya misa ya Matawi. Hii yote ni juhudi ya wazazi. Tunawashukuru sana wazazi wa watoto wetu. Wapenzi watazamaji, muendelee kutufuatilia Vipaji Online TV kwa ajili ya kuwaletea habari mbalimbali. Jina langu ni mimi Lydia Filipo wa Vipaji Online TV.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Fungueni mkamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi yaliyoyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana.
Watoto mpo? Asante. Sasa leo tunamshangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa eh? Yaani leo
Asante sana. Sasa tuandamane kwenda kanisani, kila mmoja akiimba kwa nguvu zake zote. Karibuni katika maandamano.
matawi yaliyotuchukua hapa.
Mwenyezi wa milele, ulitaka kukutuliza kwake ukateswa msalabani kwa damu wake kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na kustahili kushiriki ufufuko wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.